Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, viongozi wa serikali walio na sisi, mwashemu maaskofu wetu wote, viongozi wengine wa dini, viongozi wa WAWATA, wageni na WAWATA members wote, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Biwini Muthiga na nimetoka nchi jirani ya Kenya. Mimi ni board member wa WUCO ama muungano wa mama wa Katoliki duniani na ninasimamia Kenya. Tumehudhuria hii sherehe tukiwa na mwenyekiti wa taifa wa wanawake wa Katoliki wa Kenya, Bi Ann Musiemi. Ninaomba asimame asalimiane na mkono. Asante Ann, na kwa kusalimiana na mkono. Tumekuja kuleta hongera zetu binafsi na za wanawake wa Katoliki wa Kenya. Na sijui wanawake wa WAWATA, wanawake wa Tanzania mumezipokea? WAWATA oye! Oye! Nimekuja kuleta ujumbe kutoka kwa makamu wa rais wa WUCO Afrika, Mama Monica Faye, na pia niko na pongezi kutoka rais mkuu wa dunia wa WUCO, Mama Maria Ria Zaveno, na nitasoma vile wameandika. Leo kutoka kwa makamu wa rais Mama Faye, leo ni sikukuu kwa wanawake wa Katoliki Tanzania ambao wameadhimisha miaka 50 ya kuzaliwa kwake, dakika ya furaha na shukurani kwa Bwana Mungu. Kwa miaka mingi umeenda shirika hili kubwa ambalo limestahimili hali ya hewa na linaendelea kuwa nafasi ya mikutano na madirishano, lakini pia ya kujifunza kuhusu imani na maisha ya kiraia. Kwa kuweka mwenge juu, vizazi vya wanawake vimepigana na kufanya kazi katika kuboresha hali ya maisha ya wanawake, akina mama, wake, wananchi na mawakala wa maendeleo. Wanachama wenu katika WUCO umekuruhusu kupanua uwanja wako wa utendaji kwa kutazama mwelekeo na muundo huu wa kimataifa ambao nyinyi ni washiriki na unaleta umoja pamoja, unaleta pamoja wanawake milioni 8 wanaoshiriki imani sawa katika Yesu Kristo mwana wa Mariamu. WUCO ni mahali pa kutoa na kupokea, na hii ndio inajumuisha nguvu zake kupitia mikutano inayofanyika katika ngazi zote. Mikutano mikuu, mikutano ya mikoa, mikutano ya baraza na watendaji wanaohamasisha mchanganyiko wa wanawake jasiri kutoka tamaduni mbalimbali, lakini tukiwa tumeungana kwa vitendo katika mambo muhimu ya kufanya kazi kwa maendeleo katika ngazi zote. Leo kwa kuangalia nyuma, Tuna uhakika kwamba utaweza kuhesabu mafanikio mengi ambazo zimezaa matunda, hasa kwa unyonyaji wa maazimio yaliyolenga kutafuta amani, ulinzi wa mazingira, uboreshaji wa hali ya maisha ya wanawake na wasichana, mazungumzo na kadini na uchaguzi wa wanawake barani Afrika tuliozindua pamoja mwezi wa 5 nchini Kenya. Ndani ya UKO, wanachama wa WAWATA wamekaa kwenye bodi kwa miaka kadhaa, na mimi nimefurahi kutaja jina la Bibi Elizabeth Twisa ambaye hata alikuwa makamu wa rais wa UKO kwa kanda ya Afrika. Asanti. Alikuwa makamu wa rais, na Bibi Bertha Koda ambaye alikuwa mjumbe wa bodi hiyo na aliyebadilisha katika nafasi hii mpendwa Evelyn. Asante Evelyn. Mheshimiwa Rais Evelyn, utakubali nami kwamba jitihada nyingi zimefanyika, lakini zipo bado kuna mengi ya kufanywa, na kwamba sherehe hii inaashiria mwanzo mpya wa kuruhusu wafu mpana na waalike wanawake wote Tanzania wajiunge na shirika lako. Wakati tunazungumza sinodi, wanawake mashirika ya UKO wanatupa wafu mpana ili kuishi vyema katika kanisa kama familia ya Mungu. Ikumbukwe kwamba kati ya jukumu muhimu sana ni elimu na malezi ya watoto katika ngazi zote, kwa sababu wao ni mustakabali wa kanisa na jamii. Leo wanawake lazima watafakari pamoja, watende pamoja, waombe pamoja ili kufanikiwa pamoja. Wao ni wajumbe wa Injili. Ikiwa kwa miaka 50 umeweza kuthibitisha utambulisho wako wa Kikristo na kufanya kazi kubwa ndani ya WAWATA, wewe mama, hakika una deni kwa kujitolea kwako, lakini pia kwa kuambatana na uongozi wa Kanisa Katoliki uliopo upande wako na kwa mapenzi mema yote. Maadhimisho haya pia ni fursa ya kuwashukuru wazee na kuwatia moyo wanawake, vijana na vijana wote. Na ni vizuri kuona tuko na chipukizi, at least WAWATA vijana wako mbele. Chipukizi oye! Asanteni. Kwa niaba ya Rais Mkuu wa UKO, kwa niaba ya wajumbe wa board na wote wanawake wa UKO ambao baadhi yao waliweza kufunga safari, na wapongeza sana na kuwatakia siku njema ya kuzaliwa kwa WAWATA. Kwa niaba ya wanachama wote wa UKO Afrika, na washukuru kwa ushirikiano wenu. Malkia wa UKO aendelee kuwasindikiza na muishi muda mrefu, waishi wanawake wa eneo la Afrika, waishi wanawake wa WATA. Twendeni ufukweni.
Hiyo ndizo salamu za Mama Afrika, Vice President wa Afrika. Na kwa haraka sana nitasoma message kutoka kwa Rais Mkuu wa WUCO, Mama Maria Ria, na anaanza na kuaddress Mama Evelyn. Mheshimiwa Rais Evelyn, ni furaha tele kukusalimia wewe, waheshimiwa wabunge na washiriki wote kwenye maadhimisho ya miaka 50. Maadhimisho ya wanawake wa Katoliki Tanzania mwezi huu. Nikiwa rais mkuu wa Umoja wa Mashirika ya Wanawake wa Katoliki Duniani WUCO na kuendelea kwa niaba ya karibu mashirika kuendeleza kwa niaba ya karibu mashirika 100 wanachama na takriban wanawake milioni 8 kutoka mabara yote duniani, ninawatakia afya nzuri ya kusherehekea kwa msaada wa Roho Mtakatifu. WAWATA kama vuguvugu la walei la Kanisa Katoliki Tanzania ni la kupatia mafundisho ya kanisa na la Baba Francis. Ninafikiria miradi yenu ya hivi majuzi na hata za hamu kuelekea utunzaji kwa ajili ya uumbaji wa Bwana, yote yanahusiana na encyclica Laudato Si na ambalo yanawakilisha hatua ya msingi katika historia yenye utajiri mkubwa tu. Kanisa inatuuliza tusikilize na kuunganisha kilio cha sayari na kilio cha masikini zaidi kwa vitendo vinavyotafuta na kufikiria ekolojia muhimu. WUCO imeheshimika kuwa na WAWATA miongoni mwa wanachama wake kwa kuwa imechangia maendeleo ya shirika letu la kimataifa. Ninawashukuru wanachama wote wa shirika kwa maana yao, michango na kujitolea kila siku kwa kanisa. Hasa ningependa kuwashukuru wanawake hao wote ambao wanashiriki kwa shauku uchungaji wa wanawake duniani. Wamechukua jukumu lao kwa waandishi wa habari na kijamii. Nikimalizia mwisho, mpendwa Rais, ninatazamia sana kukutana na nyinyi nyote katika mkutano wetu mkuu ujao wa WUCO huko Roma Asisi mwezi wa 5 mwaka wa 23. Asanteni sana kwa kutukaribisha na kunisikiliza. Mungu aendelee kuwabariki na kuwaneemesha. Asanteni sana.